Maji Waswahili walisema kwamba kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima. Ingawaje siku zote hapa duniani tunaishi kwa neema na kudura zake Mwenyezi Muumba, hakuna mtu ajuaye siku ambayo ataweza kuondoka ulimwenguni. Katika siku za hivi majuzi, hivi karibuni, tulimpoteza hata hatujaweza kupona vidonda tulioachwa nazo kutokana na waheshimiwa kupoteza maisha yao kupitia mikasa ya ajali ya ndege. Kuna kisa hapa nataka nizungumzie, mbunge wa Kikuyu mjini, namzungumzia Kimani Ichung'wah, ambapo alinusurika kifo. Kabla nikufahamishe yale ambayo yamejiri, ningeomba sana kama ni mara yako ya kwanza kutangamana na channel hii, upige subscription, like and also share. Asante. Well, Joanna Ng'eno, kuna watu ambao viongozi tuliowapoteza kupitia ajali ya ndege. Joanna Ng'eno, mbunge wa Dikirr, aliaga hivi majuzi baada ya ndege lake na watu waliokuwa wameabiri kupoteza mwelekeo, likaanguka na likachomeka, likateketea na kupelekea watu zaidi ya watano kuaga dunia. George Saitoti, Professor George Saitoti tulimpoteza kwa njia hiyo hiyo. Ogolla tulimpoteza kwa njia hiyo hiyo. Hivi majuzi hata siku mbili hazijaisha, huyu anaitwaje, seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi, pia yeye katika Wilson Airport alinusurika kifo. Well, sasa mbunge wa Kikuyu mjini ametrendi tena wakati mwingine. Katika taarifa zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii ilisema ground ni slippery hivi. MP Kimani Ichung'wah slips and falls almost breaking his back moments after alighting from an helicopter at an event. Hebu tazama kanda hii ya video.
Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power. Na hiyo kupata power mpaka wako.
Wakenya nao kwa comment section walitoa maoni mbalimbali kuhusiana na issue hii ya Kimani Ichung'wah kidogo avunjike backbone. Unajua uti huu wa mgongo ndo huo una support mwili kutembea, kufanya kila kitu. Waliweza kureact kwa njia mbalimbali, wengine wakamwambia oh, hivyo ndo mtaanguka 2027, these are not breaking news, tungesikia oh nini na nini. Hebu tazama jinsi Wakenya walivyo react pale kwa comment section. Well, Wakenya waliweza kutoa maoni yao kwa comment section kuhusiana na kisa hiki cha Kimani Ichung'wah MP kuweza kuanguka chini. David Mugua akaja pale akasema how they will fall 2027. Hilas Ndege akaja pale akasema hivi, not yet, it will be slippery. Slippery. Pat Munga, I think nature is telling him that even those at the top can easily fall. Gwagen akasema pale, not all claps made at night are done by hands. Stephen Mwangi, disregard of holy water. A Beauty Shola kaja pale akasema this is an amateur news. I was expecting breaking news. John Muheria, exercises for 2027. Baba Raila, it has got some meaning. Wait 2027 and see again. James Wanjiku, is the grass alive? Michael Lo, keep fit bro. Festo Mwenda, that is a very clear indication of how he will fall next year. Pamela Onguru, that is an issue. Lamek Umbati, let fall again and again. Eric Kamau, is that news? Jacqueline Matilani, Alikuwa anapeleka Dimples kutusi watu. Pascalia Kawira Ichung'wah, Undimu Hanstone akasema, "What kind of news is this?" Victor Munialo, "That is what the ground is." Bena Sikera akasema torch. Alafu mwisho kabisa tunisome arafa mbili. Boniface Nyabera akasema he was running to go and insult opposition in church, but God told him, "No, hold on your horses." Faith Ndunga akasema hakuna shida huyo akianguka. Mwisho kabisa ni Darisho Singa Singa akasema I think ni maoni tu ya Wakenya na jinsi ambavyo wame react kuhusiana na issue hii. Well, kitaswira Kimani Ichung'wah alijaribu kuruka na because the ground was so slippery, kidogo aanguke chini, na hii inajaribu kutuonyesha kuwa 2027 general elections will be tough. Siasa za mwaka ujao zitakuwa ngumu sana kwa serikali ya Rais William Samoei Ruto. Kwa hiyo it's high time wajikusanye, wajistrategize because we have Bwana Sifuna and his team, Matiang'i and his team and the whole opposition. Rigathi Gachagua, unaona pressure ambayo sasa hivi anamwekea Rais William Samoei Ruto, so the ground will be slippery. Hivi ndivyo mambo yatakavyokuwa. Huu ndo mwanzo wa ngoma. Na mtazamaji wangu, vijana haswa vijana wameraiwa kushika kura, shika kadi ili wajipange kwa uchaguzi ujao, wachague viongozi wanaowapenda, viongozi walio na ajenda nzuri, viongozi ambao wanaweza kuwafanyia kazi, viongozi wanaoelewa maslahi ya Mkenya halisi, Mkenya wa kawaida, na viongozi wasiojali matumbo yao. Ni fasihi na fasihi siku zote lengo lake kuu kiini ni kutathmini au huwa inaonyesha ni kioo cha jamii. Sasa hatutaki kiongozi yeyote afariki kwa njia yoyote ile, kwa sababu ukimtakia mtu mabaya, basi mabaya huenda yakakufuata. Nataka viongozi waendelee kuishi ndiposa basi watufanyie kazi. Kwa hiyo ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwa comment section. Hii ni RN Media, kituo namba moja kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.